Kwa majina anaitwa Bonaventura Beatus Ndaki, katibu wa siasa, itikadi na uenezi wa kata ya Kiseke hapa Mwanza. Shughuli yetu kubwa leo ilikuwa ni wale watiania wetu waliopitishwa katika kura za maoni na kuteuliwa na halmashauri kuu ya CCM ya wilaya ya Ilemela kwa ajili ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Kwa tukio kubwa la leo, baada ya kukamilisha ujazaji fomu, sasa tunarudisha fomu katika serikali kwa ajili ya maandalizi na hatua inayofuata. Kwa serikali yetu ina mitaa 8 na wajumbe wale wote ambao wanawakilisha ile mitaa wote kwa pamoja leo tunakabidhi fomu ambazo wamezijaza vizuri kabisa kusubiri mchakato unaofuata. Matumaini ya CCM kata ya Kiseke ni kuhakikisha mitaa yetu yote 8 inarudi kushika dola na kutengeneza serikali za mitaa. Hatuna shaka, asubuhi saa 2:30 tunaanza kuhesabu matokeo. Tumeshaahidi uchaguzi wa amani, uchaguzi usiokuwa na vurugu, uchaguzi shirikishi. Hakutakuwa na matukio ya kutisha, tutakuwa na kampeni za amani, kampeni za usawa. CCM ndio amani ya Tanzania. Kwa hiyo tunawahakikishia ushindi wetu hautakuwa na rabsha zozote, ni ushindi kwa Chama cha Mapinduzi.
Rai yako kwa vyama vingine ambavyo sasa mnakwenda kushindana navyo?
Rai yangu kwa vyama vingine, tufanye kampeni za ustaarabu, tusifanye kampeni za matusi, kampeni za visasi. Sisi sote ni Watanzania. Anayeshinda ashinde kwa amani, anayeshindwa akubali matokeo.
Mimi kwa majina naitwa Maulid Rashid Yahungu, ni mgombea wa serikali ya mtaa wa Kabambo. Kwenye mtaa kwangu tumeandaa vizuri sana, vizuri sana kwa sababu tuna malengo ambayo tumejiwekea. Kuna upande hasa wa miundombinu ya barabara, na mtaa wetu wa Kabambo una maeneo ambayo hayahitaji kuparuliwa. Maeneo ya kwetu yanahitajiwa kutengenezewa mitaro ili maji yaweze kutembea. Kwa upande wa kwetu tumejiandaa vizuri na tuko kwenye utaratibu huo, na baadhi ya maeneo tumeshaanza. Kwa mfano maeneo ya Mzambarani tumeshaanza kutengeneza mitaro kwa ajili ya kupitisha maji kusiwe na shida ya kupita kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo kwa mtaa wetu tuko vizuri, wanachama wako vizuri na tuko vizuri wesache, na tunawakaribisha wapinzani wanayekuja waje, kwa sababu hii sehemu sahihi, na sisi mtaa wa Kabambo kama chama tuko vizuri sana. Tuko vizuri sana. Kwa kweli nawaahidi mtaa wa kwangu, tunawaahidi ushindi wa kishindo bila shaka. Hauna shaka, kwa sababu matunda tumeona. Kuna maeneo ambayo tumeainisha sasa hivi kwenye uongozi uliopita, tumeainisha maeneo, kwa mfano tumeshaweka tenki la maji Mlima Rada, tumeshapatia Mlima Rada maji. Eneo la kwetu sasa tuna ofisi nzuri kubwa ya kisasa ambayo imefikia kwenye 80%. Tunasubiri tu finishing kwa ajili ya kumaliziwa na halmashauri. Kwa hiyo sisi tuko vizuri, na barabara fulani, baadhi ya barabara tumeshazifungua ziko vizuri kwa kweli. Kwa hiyo naamini wanachama wa Chama cha Mapinduzi, hata sio wanachama, Kabambo wako tayari kwenye uchaguzi na wanaweza wakafanya vizuri zaidi.
Kwa jina naitwa Rose Patrick, ni mwenyeji wa mtaa PPF na ni mgombea wa nafasi ya wenyekiti wa mtaa wa PPF. Nimefurahi, jina langu limerudi, namshukuru Mungu, nitapambana nitakavyoweza kutumikia wananchi wangu wa mtaa PPF. Kuna changamoto nyingi, hususani kuna changamoto za barabara za ndani hazipitiki, kuna changamoto hatuna ofisi ya mtaa.
Umejiandaje?
Hizo ni changamoto ambazo nitakwenda kukabiliana nazo nikishirikiana na wananchi wangu.
Umejiandaje na uchaguzi?
Uchaguzi nimejiandaa vizuri kwa kweli, namshukuru Mungu nimejiandaa. Tumejiandaa vizuri. Namshukuru Mungu kwenye mtaa wangu. Miaka yote tangu tumeishi kwenye ule mtaa, tangu tunafanya kampeni hatujawahi kupata vurugu za aina yoyote. Namshukuru wananchi tunaojielewa. Hatuna tatizo lolote kwenye mtaa. Tumejiandaa vizuri. Vyama vingine vije, mimi nimejipanga, vije tu mimi navisubiri. Vije na visubiri. Mimi ni mama najielewa, vije tu. Ndio. Wanakiseke na waahidi mabadiliko PPF. PPF ni mtaa ambao tumekaa hauna ofisi ya mtaa. Miaka karibia sasa hivi 20 hatuna mtaa, hatuna ofisi ya mtaa. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo naenda kupambana nayo na wananchi wangu wa PPF.
Kwa majina naitwa Engineer Hashim Omar Ramadhani. Mimi ni mlezi wa kata ya Kiseke niliyeteuliwa na wilaya. Kiukweli kwanza niwapongeze wanachama wa Chama cha Mapinduzi Kiseke wamefanya vizuri, maandamano yamefana katika urejeshaji wa fomu kiukweli wamefanya vizuri, ni jambo la kupongeza, na hii inaleta chachu kwamba wanachama na wananchi kwa ujumla wamewachagua au viongozi walienda kurudisha fomu kwa mapenzi mema, vinginevyo usingeona vibe kama hili. Mimi kama mlezi kwanza nimewasihi, kuna wale ambao kura zao hazikutosha wamekuja wamejikata wakahamia pengine vyama vingine vya upinzani, lakini wengine wamebaki kwenye chama lakini bado wanakisinichi, wanakitolea maneno machafu ambayo sio mazuri. Hii si nzuri, na huyu si mwanachama halali ambaye pengine alikuwa anakibeba chama, aidha alikuwa kwenye chama kama maslahi, kwamba akikosa uongozi basi anakuwa anatupa lawama na kukichafua chama. Mimi nimeendelea kuwasihi wale waliopita, wao wasijiunge na makundi hayo, wao wasiwe sehemu ya ugomvi, wao wasiwe sehemu ya kusigana, wao wabaki katika misingi ya kuongoza wananchi. Bali cha msingi ni kuangalia nini wamechaguliwa kukifanya, wasiangalie nani katoka kwenye chama na nani kakisema chama. Wao wafanye maendeleo yao, na ninaamini wanaenda kufanya vizuri kwa sababu yale yote yanayoongelewa na wananchi yako wazi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.